Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ambazo tunazitoa ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma suratu Al-Balad, la uqsimu bihadha al-balad. Tafsiri yake ni nini? Nini maana ya ndoto hiyo? Kwa inshallah tumsikilize mwandishi wa kitabu anasemaje hapa. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra suratul Balad, basi wafaqa liit'ami wa ikrami al-aitami wa rahmata ad-du'afa'u. Anasema waman raa, mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra suratul Balad, kama vile unasoma suratul Balad, basi wafaqa liit'ami, utakuwa ni mtu mwenye kulisha sana, wal ikrami, na utakuwa ni mtu mwenye kuwakirimu sana al-aitami, mayatima. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma suratul Balad, maana yake utakuwa ni mtu mwenye kulisha watu sana, lakini pia utakuwa ni mtu mwenye kuwakirimu sana mayatima, lakini pia wa rahmatal duafau, na utawaonea huruma watu wanyonge sana. Kwa ukiwa mtu ameota ndoto hiyo kwamba anasoma suratul Balad, maana yake atakuwa ni mwingi wa kulisha watu, ni mwingi wa kuwasaidia watu, na ni mwingi wa kuwakirimu mayatima, na atakuwa ni mtu ambaye ana huruma kwa watu na anawaonea huruma watu madhaifu. Kwa jitahidi sana unapoomba dua, basi muombe Mwenyezi Mungu akujalie wote ndoto nzuri, zisiwe ndoto za shari, na Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.